Safari bado inaendelea kama ambavyo nilikujuza mwanzo kabisa, na ianza safari yangu kwenye boti hapo jana. Leo tupo katika soko la Kinyasini. Hili ni soko kubwa sana hapa Zanzibar kama ambavyo unaweza kuliona. Wafanyabiashara mbalimbali wakifanya shughuli zao hapa, lakini pia waweza kuona watu mbalimbali bado wanaendelea na shughuli kadhaa wa kadhaa hapa Zanzibar. Tumekuja kuitafuta habari, tumekuja kutafuta info mbalimbali ambazo zinapatikana hapa Zanzibar. Nataka nivuke niende upande ule wa pili ule. Unajua kuna biashara nyingi ambazo zinafanyika. Nataka nione namna gani ambavyo wao wanafanya biashara zao. Kama tunaweza kupata nafasi ya kuzungumza na wafanya biashara wawili watatu katika soko hili la Kinyasini, waniambie mtazamo wao kuelekea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, biashara inakuwaje? Lakini nikwambie tu kuwa nimekuja kuzitafuta habari huku Zanzibar, na kuna vitu kadhaa wa kadhaa hapa Zanzibar, na katika soko hili la Kinyasini kuna majira haya ya jioni kuna biashara zile za kwenye samaki pale, kuna pweza, kuna ngisi, kuna nini pale waweza kuona kwa mbali kabisa. Lakini hili ni soko ambalo linapatikana mjini kaskazini mwa Unguja. Mjini kaskazini Unguja ndio soko hili linapopatikana, na nimekuja hapa kuangalia namna gani naweza kupata habari yoyote ili niweze kukufikishia wewe mpenzi mtazamaji popote pale ulipo. Bwana, nipo na ndugu yangu Humudi hapa, ametoka kufanya manunuzi kwenye soko la Kinyasini. Bwana, hebu niambie kwanza habari za humo ndani humo. Unataka kununua embe. Hizi embe shilingi ngapi?
Embe dodo inauzwa shilingi 1000.
1000 ni sawa na kule Dar es Salaam?
Bei Dar es Salaam unapata mpaka 800, 500 unapata, lakini huku Unguja
Kwa hiyo kidogo hao hapo juu.
bei kidogo ipo juu. Hata matikiti vile vile wanaanzia 6,000 mpaka 5,000.
Tikiti moja.
Tikiti moja.
I say. Vipi umeonaje nani uchangamfu wa soko lao? Kidogo lipo na uchangamfu ama kidogo limedorora dorora?
Alhamdulillah, soko kidogo lina uchangamfu, watu wananunua samaki, bei zake kidogo samaki zipo chini, watu wanapata mahitaji. Soko limechangamka, soko la Kinyasini Unguja.
Tofauti na bidhaa za matunda hizi, kuna bidhaa gani zingine ambazo umepata kuziona humo ndani?
Nimepata kuona ndimu, dagaa wakavu, nimepata kuona ndizi vile vile, ndizi pukusa zipo, vitu vingi vipo, nyanya,
Vipi ambavyo umeviona vimetamalaki kwa vingi sana?
samaki wapo wengi, samaki wapo, kila aina.
Umejaribu kuulizia bidhaa, yani bei yake?
Za bei fungu shilingi 5,000 wapo.
Fungu 5000 linakuwaje kwake?
Fungu kubwa kidogo anafika samaki kama 10 hivi.
Sio kwa kilo.
Sio kwa kilo. Wanauza mmoja mmoja, wanauza vile vile kwa fungu. Samaki 10, 15 wanapanga fungu.
Bwana, ndugu yangu Humudi huyu ametoka kufanya manunuzi huku ndani katika soko hili la Kinyasini hapa Unguja. Kama ambavyo nilikwambia awali, tupo katika soko la Kinyasini na nikataka kujua huko ndani vitu bei vipi, lakini tukawa tumepata changamoto kidogo, wafanya biashara kidogo wakawa wakali wakali kufanya nao mahojiano. Sasa nikasema shehe wangu Humudi atatuwakilisha huko kwa ajili ya kwenda kuulizia bidhaa zinapatikana vipi na bei zake. Bwana, shukrani sana bwana.
Haya, asante, asante hapo.
Afwan.